Na mtazamaji, maafisa wakuu wa zamani wa serikali waliofanya kazi chini ya marais wa zamani marehemu Mwai Kibaki na mrithi wake Uhuru Kenyatta wametupa uzito wao nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Wakizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatano, mkuu wa zamani wa utumishi wa umma na katibu wa baraza la mawaziri Francis Muthaura na aliyekuwa waziri wa elimu Francis Kaimenyi wameweza kumtetea rais wakisema yuko afisini baada ya kushinda uchaguzi wa rais wa mwaka jana. Alikashifu upinzani kwa kukataa kutambua urais wa Rais William Samoei Ruto, akisema Ruto alichaguliwa kikatiba na kwa hivyo yuko ofisini kisheria. Kuhusu suala la kuruhusu baadhi ya maafisa wa serikali kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri, Kaimenyi ameweza kumtetea rais akisema si mara ya kwanza, kwa sababu hata aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alimruhusu katibu mkuu wa muungano wa Jubilee Raphael Tuju kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri. Nikimnukuu, alisikika akisema rais hazui tena gurudumu, ikiwa rais ameona ni busara kuwa na wanne wamsaidie, hakuna shida kwa hilo. Hata Rais Uhuru alimruhusu Raphael Tuju kuketi katika baraza la mawaziri, Kaimenyi aliambia runinga ya Citizen TV. Haya yanajiri wakati ambapo uamuzi wa rais kuruhusu wanauchumi David Ndii, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala, mshauri wa usalama wa kitaifa Monica Juma na mshauri wa haki za wanawake Harriet Chigai kuhudhuria mkutano wa baraza la mawaziri umeweza kuibua mijadala mingi. Kwa mujibu wa wakosoaji, rais anakiuka katiba inayosema kuwa baraza la mawaziri linaundwa na yeye pekee kama mkuu wa nchi, naibu wake, mwanasheria mkuu na makatibu wa baraza la mawaziri wasiopungua 14 na wasiopungua 20.
Nikirejelea
Taarifa hiyo rasmi iliyoweza kuchapishwa sasa hivi na runinga ya NTV Kenya, nikimnukuu, rais alichaguliwa kihalali. Baadhi ya waliokuwa viongozi wakuu katika serikali zilizopita sasa wamejitokeza kuutetea utawala wa Rais Ruto. Francis Muthaura, Jacob Kaimenyi wamesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza ipo kwenye njia ifaayo. Nini maoni yako mtazamaji kuhusu hili? Jisikie huru kushiriki mawazo yako na maoni yako juu ya hili kwenye jukwaa letu hapo chini la maoni, yani comment section, na pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.